Mara, he's got a half marathon PB of 50.
Mji mkuu wa London nchini Uingereza, Mkenya Eliud Kipchoge ambaye alidhibiti mbio za mwaka jana hakuwepo katika makala ya mwaka huu, lakini Kenya ilikuwa bado imewakilishwa na wanariadha waliokuwa wamebobea, akiwemo bingwa mara mbili wa dunia katika mbio hizo Abel Kirui, mtaalamu wa mbio za nyika Bedan Karoki na mshindi wa mbio za Amsterdam za mwaka jana Daniel Wanjiru. Wanariadha hao walitarajiwa kupata upinzani mkali kutoka kwa wenzao kutoka Ethiopia wakiongozwa na Kenenisa Bekele na Tesfaye Abera.
And the elite men and the masses are on their 26.2 mile journey.
Kama ilivyokuwa desturi, wanariadha wa Kenya na Ethiopia walikuwa katika kundi lililokuwa likiongoza. Kasi ya mbio hizo iliweza kuwabainisha wanariadha waliobobea kati ya wengine. Wanjiru na Karoki wakawa kileleni kwa muda huku Bekele akiwawinda. Ikiwa imesalia kilomita chache mbio hizo kukamilika, Bekele alimpita Karoki na kumlenga Wanjiru. Wawili hao walifuatana hatua kwa hatua huku Wanjiru akikaza kamba na kutwaa ushindi. Bekele aliibuka wa pili huku Karoki akimaliza watatu.
So Daniel Wanjiru, amazing, relative newcomer, 24 years of age, wins the London Marathon.
Hapo awali Mkenya mwingine Mary Keitany alijipata katika kumbukumbu za historia ya mbio za marathon baada ya kuandikisha rekodi mpya ya saa 2 dakika 17 na sekunde 1.
Going to take that record apart. 2:17:42. She's beaten it by nearly a minute.
Bernard Ndong, Nipashe Wikendi.
With one of the greatest performances.